Wewe mke wangu, kumekucha, tuwahi shambani bwana. Mke wangu anzia pale.
Mume wangu.
Ndio mke wangu. Na shida gani?
Kuna swali nilikuwa nataka nikuulize.
Swali gani hilo tena mke wangu?
Hivi haya maisha tutaishi mpaka lini mume wangu?
Kwa sababu gani mke wangu, kwa nini unauliza hivyo?
Yaani unavyoona maisha ni mazuri.
Mbona maisha haya naona tu ni ya kawaida mke wangu, kuna shida gani?
Mimi nimechoka haya maisha kila siku sisi watu tu wa shambani, tunakuja shambani, mimi nimechoka.
Mke wangu, basi tuongea vizuri nyumbani, kusema tuongelee shambani itakuwa haina maana. Tukae vizuri tuongea nyumbani, sawa? Kwa usijali. Mke wangu, tutoke na jembe ndani. Hebu niletege na kiti huko.
Mke.
Mke wangu, naomba niletee maji ya kunywa.
Wangu.
Ndio mke wangu. Na shida gani?
Kuna swali nilikuwa nataka nikuulize.
Swali gani hilo tena mke wangu?
Hivi haya maisha tutaishi mpaka lini mume wangu?
Kwa sababu gani mke wangu, kwa nini unauliza hivyo?
Yaani unavyoona maisha ni mazuri.
Mbona maisha haya naona tu ni ya kawaida mke wangu, kuna shida gani?
Mimi nimechoka haya maisha kila siku sisi watu tu wa shambani, tunakuja shambani, mimi nimechoka.
Asante mke wangu.
Odi. Dada.
Karibu. Wow, karibu zangu.
Asante.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Naona umebadilisha kweli mazingira humu ndani.
Si unajua shemeji yako ni mchakalikaji.
Ni kweli dadangu, sinajua tena. Sisi ndio hivyo, maisha yametuchapa hatari.
Mdogo mdogo. Maisha ndio yalivyo. Unafikiri kila mtu anaamka anavikuta, anatafuta.
Bwana, ni kweli naona. Haya, mimi nilikuwa tu napita hapa, nataka niende zangu sokoni, nimepita nje nikusalimie.
Shukuru maisha yako yanasemaje?
Dada, hivyo hivyo tunaendaenda maisha japokuwa magumu magumu hatari. Hadi mimi nimechoka. Ndio sisi kila siku shambani. Hivyo tu.
Mdogo wangu, yani maisha ni kutafuta ndugu yangu, sio kutafutana. Shemeji atakachopata rizika nacho, ndo maisha, ndo mume wako Mungu aliyekuandalia. Sasa unataka ufanye nini?
Haya dada, mimi haya bwana dada, mimi nishakuelewa. Tafanyia kazi maneno yako.
Inabidi ufanyie haswa, maana ndo jambo la msingi. Mume wako yule alikupa Mwenyezi Mungu, ni mchakalikaji anatafuta. Ndio maana namuona mpaka saizi nashinda huko tangia asubuhi mpaka jioni. Sio tulianza hivyo hivyo, tulianza chini, mpaka Mungu amekuja kutusaidia tumekuwa juu. Tulianza vigumu hivyo hivyo. Kwa mimi ninachokuomba jipe moyo, Mungu amsaidie mpate maisha mazuri, uishi kama sisi tunavyoishi hivi.
Haya sawa dada, mimi nimekuelewa. Mimi ngoja niende, maana nimemwacha na njaa kwa maana nilikuwa naenda sokoni.
Sasa mdogo wangu, basi mimi nikutoe. Maana mgeni aweze akaja ukaondoka, lazima nikutoe hata nje hapo, hata nikishia hapo mdogo wangu.
Sasa dada, mimi naona uishie hapa, mimi niendelee na safari yangu bwana.
Mdogo wangu, kwa nilivyokushauri, shemeji inabidi umvumilie. Maisha ndio hivyo magumu hivyo hivyo. Usifikiri kila mtu anachuma anayakuta.
Haya, nimekuelewa.
Naomba ujitahidi mdogo wangu, asikie? Afu msalimie shemeji yangu. Haya, safari njema.
Haya, bye.
Haya. Haya, bye.
Karibu. Asante. Saizi salama. Mboga shilingi ngapi? 200. 200. Ni kwako. Asante. Karibu. Asante.
Karibu bwana dada.
Saizi.
Salama dadangu za siku.
Salama. Hapana.
Unaumwa nini dadangu?
Nahisi maumivu ya kichwa tangia jana.
Yamekuanza lini? Haujatumia dawa yoyote?
Sijatumia dawa yoyote.
Za shilingi ngapi?
Naomba nusu.
500 dozi shilingi 1000.
Naomba la 500.
Utakunywa, utameza asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara tatu.
Sawa.
Kingine?
Basi.
Haya dadangu.